Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na kuweza kusimama mbele ya bunge lako tukufu kuweza kuchangia machache. Nianze kwa kupongeza hotuba zetu zote mbili za kambi ya upinzani. Imetoa mambo mengi mazuri na tunaishauri serikali kuzingatia yale yote yaliyotolewa na kambi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kutoa pole kwa wabunge wenzetu, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na Mheshimiwa Esther Matiko ambao walikaa gerezani kwa siku 104 kwa kunyimwa haki yao ya dhamana. Nimpongeze Jaji Rumanyika kwa kuweza kuona hilo na kutoa haki, na hata leo wako nje kwa dhamana. Nipende kumwambia mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, tunakupongeza kwa uimara wako, pamoja na yote ambayo unayofanyiwa umeendelea kuwa imara, na wewe ndio mwenyekiti wetu. Najua wako ambao wanaumia kwa ajili ya wewe kuwa mwenyekiti, lakini utaendelea kuwa juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuchangia kuhusu Tume Huru ya Uchaguzi. Ninajua wengi watatushangaa ni kwa nini tunazungumzia tume ya uchaguzi, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kitanda usichokilala huwezi kujua kunguni wake. Sasa sisi tunayo maumivu tuliyoyapata kwa sababu ya tume hii ya uchaguzi kutokuwa huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika nchi ambazo mfumo wake ni wa kupata viongozi kwa mujibu wa sheria kwa kupigiwa kura, viongozi wengi wameanza kudharau wapiga kura wao, na tumeona wakifanya maamuzi bila kujali wanawaathiri vipi wapiga kura wao. Tumefanya maamuzi mengi bila kujali waliotupa dhamana ya kutuleta humu ndani wanataka nini, na wanafanya haya kwa sababu wanajua tume wameimiliki, si huru. Wanafanya maamuzi bila kujali mawazo ya wananchi wao ambao wamewapa dhamana ya kuwaleta humu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Waheshimiwa wabunge, hii itakuwa ni taarifa ya mwisho.
Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti.
I don't want
Mheshimiwa Mwenyekiti,
tutumie muda wetu vizuri. Endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sishangai kwanza baadhi ya wabunge wako nidhamu yao kuwa chini, kwa sababu namna wengine wanavyopatikana ni aibu kuizungumza humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa yangu ni kwamba
Wewe.
Mheshimiwa mbunge anazungumzia kwamba tume ya uchaguzi haiko huru.
We.
Sio kweli, nataka kupata taarifa. Tume ya uchaguzi iko huru na wao hawana haki ya kupima uhuru wa tume ya uchaguzi kwa sababu hata uchaguzi wenyewe siku hizi hawagombei.
We.
Mheshimiwa Mwenyekiti, usipogombea huwezi kujua kwamba tume sasa hivi iko vizuri, inatenda haki, kila anayeshinda anatangazwa.
We poyoyo wewe.
Kuhusu utaratibu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ngoja kwanza, msiende hivyo. Hebu mkae kwanza. Kaeni basi. Mheshimiwa, wawili wote kaeni. Hebu ngoja kwanza, nitafika huko please. Mheshimiwa Selasini kaa chini. Mheshimiwa Esther Matiko kaa chini. Sasa aliyekuwa anapewa taarifa tuanze Mheshimiwa Kiwelu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niendelee kwa sababu
Mheshimiwa, kuhusu taratibu.
Sio taratibu. Mara tena Mheshimiwa Kiwelu.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Niambie kifungu hiki.
kanuni ya 64 kanuni ya kwanza kanuni ndogo G, bunge hatazungumza hatatumia lugha ya kuudhi au inayodhalilisha watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mbunge wa Kinondoni akitoa mwongozo wake alisema kwamba akitoa taarifa alisema kwamba kuna baadhi ya wabunge kupatikana kwao kunatia aibu.
Toa taarifa.
Sasa mimi ningependa Mheshimiwa Mwenyekiti alithibitishie bunge hao waliopatikana kwa njia ya aibu ambayo haiwezi kusemekana ni watu gani na hiyo aibu ni nini, vinginevyo afute kauli yake.
Alikuwa anampa taarifa nani? Alikuwa anampa taarifa mheshimiwa.
Alikuwa anampa taarifa Mheshimiwa Kiwelu na kutoa taarifa ndani ya
Mheshimiwa, ngoja nawapeleka polepole tu logically. Mheshimiwa Kiwelu, nilikuomba upokee taarifa au naikataa?
Na atoe maelekezo, aseme ni aibu gani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naikataa, lakini ninaomba utoe maelekezo kwake athibitishe hiyo kauli yake aliyoisema.
Waheshimiwa wabunge, tutaendelea kufundishana kanuni. Yeye kasema, waheshimiwa wabunge, yeye katoa madai aliyoyasema kwa njia ya taarifa. Kama kuna mbunge sasa anasema kwamba amesema uongo, eleza kwa kiwango ambacho utaridhisha bunge kwamba amesema uongo, ili sasa baada nihamie kwake.
Hilo neno aibu, aeleze aibu gani, njia gani hiyo ya aibu, aeleze
Eleza, maana yeye hajamtaja yeyote. Sasa eleza sasa wewe, mtusaidie tu mimi maana umetumia kanuni ya kuhusu utaratibu, siwezi kuiacha hivyo hivyo.
namna wabunge, baadhi ya wabunge walivyopatikana wa upinzani wamepatikana kwa njia ya aibu.
Mheshimiwa Matiko, unataka sasa.
Sasa aeleze njia gani ya aibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuhusu utaratibu kama alivyokuwa amesema mnadhimu.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii iko straight. Mzungumzaji alisimama akitaka kutoa taarifa kwa Mheshimiwa Grace Kiwelu kuhusiana na tume huru, lakini katika kutaka kutoa taarifa yake akatumia lugha ya kuudhi na kudhalilisha kwa kusema, wakati anataka kutoa taarifa kuna baadhi huku waliongea, akasema kuna wengine upande huo wanapatikana kwa kuza.
Mheshimiwa Matiko,
Uliniambia nifafanue Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Matiko, nilipenda wewe uwe very specific.
Ningependa aliyetoa taarifa Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, kwanza kabisa kwa kanuni ya 64(1) tena F na G, aidha athibitishe kwa bunge lako hili ni wabunge gani ambao wako upande huu waliopata ubunge kwa aibu.
Aeleze.
Maana tunajua wabunge wanapatikana kwa kupigiwa kura, wao wabunge wa viti maalum, wao wabunge wa kuchaguliwa kwa majimbo. Sasa atuthibitishie kwanza ni wabunge gani waliopatikana kwa aibu huku na ni aibu gani hiyo walioifanya hadi wakawa wabunge.
Yes.
Kinyume cha hapo afute maneno yake. Ili bunge lako siku hizi linatumika kudhalilisha wakina mama, of
Taarifa.
Yes.
Umeelewa?
which we won't agree at all.
Yes, yeah.
Asante, umeeleweka.
Wakina mama huku mko kimya.
Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, unaweza ukafuta hayo maneno. Hoja, waheshimiwa wabunge, nataka tuende vizuri tu. Mheshimiwa nani? Mheshimiwa Sita, umesimama kwa kanuni gani Mheshimiwa Sita?
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, Msigwa alisema hapa mpaka wabebe vidumu vya petroli.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, yeye yule si alipatikana kwa aibu, masanduku ya kura alichukuliwa akahesabiwa kwake yule.
Mheshimiwa
Waheshimiwa wabunge, msiongee, tulieni tu, tulie.
Yaani sisi tupatikana kwa aibu sisi.
Hebu kaa tu Mheshimiwa Sita.
Tumepatikana kwa aibu sisi. Sisi tumepatikana kwa aibu.
Mheshimiwa Mtulia.
Naam mwenyekiti. Naam mwenyekiti.
Hebu
Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafuta kauli japokuwa
We!
sikutaja kwamba wanawake, sikutaja wanawake Mheshimiwa Mwenyekiti, nafuta kauli yangu.
waheshimiwa, haya, umefuta kauli yako.
Na sikutaja wanawake, nafuta kauli yangu.
Kwanza wewe.
Wewe. Sisi tumepatikana kwa aibu sisi.
Waheshimiwa wabunge,
Mbavu kabisa huyu.
ndio maana niliwapeleka kwa utaratibu.
Jinga lijinga tu.
Tusikilizane basi. Mheshimiwa kidogo, hebu nakusikia vizuri sana mpaka hapo. Hebu tusikilizane. Ndio maana nitaka kusema kwa vile yeye amefuta hiyo. La pili, niliwapeleka polepole kwa utaratibu.
Amesema lakini
Hakuwa mimi sitaki kuendeleza hiyo kwa sababu hakuwa ametaja jina la mtu.
yule
Mheshimiwa Kiwelu, endelea kuchangia, tumelinda muda wako.
jinga sana huyu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaambie kina mama wa Kinondoni kwamba mbunge wao hana heshima kwa wakina mama ambaye mama yake amemzaa yeye na kuweza kuwa kiongozi leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wanawake wa Chadema tumechaguliwa kama walivyochaguliwa wabunge wengine wa viti maalum kwa kufuata taratibu na kanuni za chama chetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee. Tumeshuhudia Mheshimiwa Mwenyekiti mabadiliko makubwa sana sasa hivi ya uteuzi wa wakurugenzi wa wilaya umeacha kufuata taaluma na taratibu na sheria zilizokuwa zinafanyika, lakini sasa hivi kigezo namba 1 ni kuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Na kibaya zaidi, tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa ambazo tunajua tume haina muundo mpaka chini, wanakwenda kuchukua watu kutoka TAMISEMI. Sasa kwa muundo huu ambao awamu ya 5 umeanza nao wa kuchagua wakurugenzi sifa zao wawe makada wa Chama cha Mapinduzi, tunawaambia mapema kwamba kama walivyosema wenzangu jana kwamba hatutakubali kudhulumiwa, wakatende haki kwa wote. Lakini ninajua haki hii haitatendeka kwa sababu walishaonywa na mkuu wa nchi kuwa wasipomtangaza mgombea anayetokana na chama tawala akatafute kazi nyingine, na kauli hii haijawahi kufutwa mpaka leo. Kwa maana hiyo, wakurugenzi, maafisa kata ambao wako kwenye kata zetu tunazokwenda kufanya uchaguzi watakwenda kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa tunataka TAMISEMI tuambie hawa maafisa kata walioletwa pamoja na wakurugenzi wana haki kweli ya kuendelea kuwa wasimamizi wa uchaguzi wakati wanakwenda kufanya maelekezo ambayo walishapewa na mkuu wa nchi? Na ndio maana tunaendelea kulalamika na kusema kwamba tume hii si huru, tunataka tume huru itakayozingatia haki za wapiga kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona kwenye chaguzi za marudio uhuni uliofanyika, watu wamepora mabox na kwenda kujaza kura na kurudisha kwenye vituo wakisaidiwa na polisi. Lakini tumeona kwenye vituo vya kupigia kura mawakala tuko ndani tunahesabu kura, lakini mapolisi wanabandika matokeo nje, wanaingia kuchukua maboksi ya kura. Hii mnatuambia ni tume huru. Kwa kweli kambi ya upinzani na wapinzani wote bado tunaendelea kudai tume huru ya uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye suala la ma-DC na wakuu wa mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninatoka mkoa wa Kilimanjaro, sina tatizo na mkuu wangu wa mkoa. Anafanya kazi zake vizuri, anatimiza wajibu wake kuleta maendeleo kwa wananchi wake. Nina tatizo na mkuu wa wilaya ya Hai, DC Sabaya. Huyu kabla ya uteuzi wake alikuwa diwani kata ya Sambasha, halmashauri ya Arusha DC. Mheshimiwa, kwa Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, DC huyu ameleta wilaya Hai, anasema anakuja kupambana na Mbowe. Nimwambie hana ubavu wa kupambana na Mbowe. Amekuwa akiingilia shughuli za vyama vya siasa, lakini pia mmeona akiwa na wabuguzi wawekezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajua madisi na wakuu wa mikoa ni wanasiasa, lakini tunajua ziko sheria na taratibu zilizowekwa kwa ajili ya kuwawezesha kufanya kazi zao. Sabaya amekuwa akikamata viongozi wetu wa chama kuzuia wasifanye vikao. Tuna chaguzi zinaendelea chini za chama. Mheshimiwa Sabaya hataki vikao vifanyike, lakini amekuwa akimsumbua mwenyekiti wetu wa halmashauri kwa kumbambikizia tuhuma za uongo. Na nimpongeze mwenyekiti wa halmashauri, ni mwanamke na yuko imara kwelikweli, lakini amekuwa akiwalazimisha wenyeviti wetu wa vijiji na vitongoji kusaini barua za kujiuzulu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii si haki na sio kazi aliyotumwa kufanya Hai. Ametumwa akashirikiane na wananchi wa Hai kuleta maendeleo na si vinginevyo. Kama ni mwanasiasa, kwanza atekeleze kazi zake, akimaliza ndo akafanye siasa ya chama chake. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie suala la kushuka kwa mapato kwa halmashauri zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri nyingi nchini zimeshindwa kukusanya mapato kutokana na vyanzo vingi vikubwa vya mapato kuchukuliwa na halmashauri, kuchukuliwa na serikali kuu. Na hii imesababisha halmashauri zetu kushindwa kuleta maendeleo na ile mipango waliokuwa wamepanga kushindwa kufanyika. Sasa tuitake serikali yale mapato ambayo waliokuwa wanakusanya, ni wakati mwafaka sasa kurudisha kwenye halmashauri zetu ili ziweze kujiendesha, kwa sababu kutakuwa hakuna maana kuanzisha halmashauri ambazo zinashindwa kujiendesha. Yako mambo madogo madogo ambayo yalikuwa yanafanywa kutokana na hayo mapato ya ndani, ikiwemo ujenzi wa vyoo, kulipa bili za maji na umeme, lakini yameshindwa kufanyika mpaka sasa.
Asante sana Mheshimiwa Kiwelu kwa